Eneo bunge la Kiambu wanaomba serikali ya Rais William Ruto kuingilia kati na kuwakarabatia barabara eneo hilo, wakilalamikia kuharibika kwa mazao yao shambani na uharibifu wa magari yao wanaposafirisha mazao yao na usafiri wa umma.
Wakazi wa Githunguri wanalalamikia kubaguliwa kwa maendeleo kufanyika katika eneo lao, huku wakidai maeneo mengine ya kaunti ya Kiambu yamepewa kipaumbele. Sasa wakazi hao wanaomba serikali ya Rais William Ruto kuwajibikia na kutekeleza ahadi zake.
Hivi majuzi serikali imepitisha utengenezaji wa barabara kutoka Muthaiga kwenda Ndumberi iwe dual carriage. Lakini ikifika Ndumberi barabara kwenda Githunguri hapo ikakatika. Yaani Githunguri ni kama haitambuliki hasa katika serikali ambayo tuko nao.
Wakazi hao wanalalamikia miundombinu mibovu ikiwemo barabara mbaya ambayo imeharibika na kukwamisha shughuli za kila siku ikiwemo usafirishaji wa maziwa.
Barabara hii kwenda mpaka Nyambari is pathetic. Hospitali yetu hii alituambia within 100 days. So we are asking him, can you fulfill your promises?
Wanasema wengi wao ni wakulima, lakini magari yao yamekuwa yakiharibika mara kwa mara kutokana na hali mbaya ya barabara. Madereva wa teksi pia wanalalamikia kuwa wanapata hasara kubwa katika biashara zao mara kwa mara. Aidha, wakazi hawa wanaongeza kuwa Githunguri ina uchumi mkubwa unaotokana na kampuni za maziwa, kahawa, majani chai pamoja na uwepo wa benki nyingi, ishara kuwa eneo hilo linachangia mapato makubwa ya kitaifa na kaunti kwa ujumla.
Tunaomba kama vile maendeleo inavyosambazwa kwingine, tuje Githunguri tutengenezee barabara, kwa sababu hii ni town ama ni mji ambao unakuwa kwa kasi sana, lakini unasitizwa na upovu wa barabara.
Kwa sasa wanataka mradi wa barabara hiyo uliokwama kukamilishwa mara moja.
Kwa sababu hii Githunguri ni mahali ambao kuna uchumi wao uko juu, kuna watu, kuna circulation kubwa sana ya pesa pale hapa Githunguri. So tunaomba tu tutengenezewe hata sisi ili tukulie hii matunda ya serikali, tujivunie kuwa katika serikali yetu ya Kenya.
Mwaluse Meshak, TV47.
No tukwenda nĩ kwaria kiugo.